Je, wajua kuwa kipepeo huonja kwa miguu yao? Kuna sehemu maalum kwenye miguu ya kipepeo iliyo na uwezo wa kuonja ladha za mimea mbalimbali. Pia sehemu hiyo humsaidia mdudu kutafuta lishe au mmea atakayekuwa makao. Kila spishi ya kipepeo huwa na mimea yake inayopendelea kutaga mayai yake humo, huku baadhi yao wakiwa na uwezo wa kutaga kwenye mimea mingi zaidi. Mayai hudumu kwa siku kadhaa, lakini mayai mengi hutagwa msimu wa baridi au kipupwe na kuanguliwa nyakati za kuchipua. Lava wa vipepeo au viwavi hula majani kwa wingi na hutumia muda wao mwingi wa usiku wakitafuta chakula. Japokuwa asilimia kubwa ya viwavi hula nyasi au majani, wachache hula wadudu. Viwavi wengine pia wana uwezo wa kujitokeza sehemu za vichwa vyao na kuonekana kama nyoka. Pia wana madoa kama macho ya uongo kuongezea muonekano huo. Wao huwa na uwezo wa kutoa kemikali fulani na kuitumia kama ulinzi. Kiwavi anapokuwa na kukamilika, homoni kadhaa huanza kuzalishwa. Wakati huu kiwavi huacha kula na kuanza kutafuta sehemu ya kutulia, na mara nyingi huwa chini ya majani. Hatimaye kiwavi hubadilika na kuwa bundo baada ya kuambua ngozi yake kwa mara ya mwisho. Bundo kwa kawaida huwa wajongei, isipokuwa huweza kujitikisa au kujinyonga-nyonga na kutoa milio kadhaa kuwatishia maadui. Baadaye bundo hukua na kupitia mabadiliko katika mfumo wa metamorfosisi na kuwa kipepeo kamili. Katika hatua hii, kipepeo huitwa ndumili.